Kuna sababu nyingi ya mtoto kufa.
Mhm.
Sababu moja ni Mwenyezi Mungu mwenyewe, maana siri yake amekupa, amekuruzuku, lakini amemtukua mapema mwenyeni wake.
Chukua chake. Mm. Mm. Mhm.
Alikuambia ni amana, tumlee kwenye tumbo kisha nitamtukua. Lakini huwa kuna kula shay'in fi sababi.
Mm.
Pengine kitovu kilikuwa kimemtatia ama kimewatatia.
Mm.
Pale katika scan, hawa wenye kupiga scan nao pia wawe waangalifu, waangalie kuna true knot. Mara nyingi wanakuambia kitovu kimemtatia mara mbili.
Mm. Mm. Mm.
Sasa ndio siku hizi madaktari hawataki wenyewe. Kitovu kimemtatia kwenye shingo, unaandikiwa cesarean section. Maana sasa katika kusukuma yule mtoto, unajua anakuja na nguvu, anakuja na force.
Yeah.
Akija huenda manake kikamnyonga.
Mm, kweli.
Na ile ndio oxygen supply, ndio pipe yake ya oxygen.
Mm.
Kikimnyonga mtoto atatoka fresh amekufa. Sasa ikiwa amevaa tu kama mkufu, ile huwa ni rahisi.
Mm.
Watia mkono pale kichwa kikianza kutoka, wamvua ule mkufu, yani kile kitovu kama mkufu, basi kitatoka kitoto kiko sawa, hakina shida.
Kutoka. Mm. Ah. Mm. Mm.
Sasa huenda pengine ni sababu. Sababu nyingine, apimwe damu huyu mama, apimwe damu yake na babake mtoto na yeye mtoto mwenyewe akizaliwa.
Mm. Mm.
Lakini sasa muhimu sasa ni yeye na baba.
Mm.
Yaweza kuwa mama yuko blood group nyingine, akizaa mtoto rhesus nini no incompatibility, yaweza kuwa pia ni problem.
Races tofauti. Mm.